Tumia Bima Pap kwa kupiga *150*51# au kwa WhatsApp tuma neno Bima Pap kwenda namba 0764166066 ujipatie bima.
Bima Pub, urahisi wa maisha.
Mheshimiwa Ally Makoa atafuatiwa na Mheshimiwa Dr. Mwigulu Lameck Nchemba. Mheshimiwa Fred Atupele Mwakibete ajiandae. Waheshimiwa wabunge, mijadala ambayo ni ya muhimu sana kuhusu bajeti hii tunayoendelea na kuijadili hapa. Najua mnajadili mambo ya muhimu sana, lakini punguzeni sauti ili wasikike wanaochangia. Mheshimiwa Ally Makoa.
Ninakushukuru sana Mheshimiwa Spika kwa kunipatia nafasi ya kuchangia kwenye wizara hii ya Ujenzi na Uchukuzi. Na mimi awali ya yote nimpongeze sana Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan kwa namna alivyoonyesha mafanikio makubwa sana kwenye wizara mbalimbali, hususan hii Wizara ya Ujenzi na Uchukuzi, kwa miradi mikubwa ya reli, barabara, bandari, ununuzi wa ndege na miradi mingine. Lakini Mheshimiwa Spika, pia nitoe shukurani zangu kwa wizara inayoongozwa na Mheshimiwa Mbarawa pamoja na manaibu waziri wawili, katibu mkuu na watendaji wote, niwapongeze kwa juhudi kubwa za kumsaidia Mheshimiwa Rais katika kutekeleza majukumu haya ya kuitengeneza Tanzania katika ubora wa viwango. Mheshimiwa Spika, nina mambo machache. Kwanza nishukuru wizara kupitia Mheshimiwa Mbarawa kwa kukubali kuingiza ile barabara ya kutoka Dalai Mondo kwenda Bicha ambayo ndio ilikuwa imetajwa kwenye ilani na baadaye kidogo kukawa na sintofahamu, lakini baada ya kutusikiliza ameamua kuirudisha. Ninamshukuru sana. Hii kilomita 35 sasa ni habari njema kwa wakazi wa Kondoa. Lakini Mheshimiwa Spika, nishukuru pia serikali kwa kukubali baada ya miaka miwili sasa imekubali kutupelekea fedha kwa ajili ya kipande kidogo kile cha kilomita 0.8 kutoka NMB mpaka National Milling. Nimeona kwenye hotuba ya Mheshimiwa Waziri kwamba kipande hicho wamekiingiza. Ninawashukuru sana Wizara ya Ujenzi kwa kutupa faraja na matumaini, na ikumbuke kwamba hii ni bajeti ya tatu, bajeti zote mbili hatukupata bahati ya kutengewa fedha na ndio kipindi hichi tumetengewa. Lakini Mheshimiwa Spika, hapa nina konsani ndogo kwamba barabara hii ipo katikati ya mji, lakini inapoanzia pale magereza mita 100 kuna mto mkubwa ambao masika yote huwa hapapitiki. Ninawakumbusha wizara pale kunatakiwa ijengwe daraja. Kwa hiyo wafahamu hilo kwamba barabara yao hii inayoingia mjini katikati kuna daraja ambalo linatakiwa lijengwe la TANROADS. Daraja lililopo ni dogo sana ambalo linamilikiwa na TARURA na limekuwa likileta athari kubwa kwa wananchi na limekuwa likisababisha ajali kutokana na udogo na daraja lenyewe ni la muda mrefu. Lakini Mheshimiwa Spika, wiki mbili zilizopita niliuliza swali juu ya barabara hii na majibu ya serikali yalikuja kwamba tutatengewa kilomita 3 za lami mjini ikiwepo kipande hichi cha kilomita 0.8, lakini kwenye hotuba ya Mheshimiwa Waziri sijaona hizo kilomita 3 zimeainishwa pale. Kwa hiyo nimuombe Mheshimiwa Waziri, kama kulikuwa na kausaulifu kidogo nikumbushe tu majibu ya serikali wiki mbili zilizopita tuliambiwa tutapewa kilomita 3, ambaye kilomita hizi 2.2 ambazo zitakuwa zinatokea TANESCO kuelekea daraja la Munguri B. Kwa hiyo niombe waingize hiyo kwenye bajeti ili iwepo. Lakini jambo jingine Mheshimiwa Spika, leo hoja kubwa iliyopo katika jimbo la Kondoa mjini ni lile daraja la Munguri B. Tunaishukuru serikali ilitutengea milioni 600 katika bajeti hii tulionayo, na katika bajeti hii tumeona kuna milioni 150. Tunaishukuru sana serikali. Lakini Mheshimiwa Mbarawa ukumbuke aliposimama Mheshimiwa Rais pale Bicha, hoja alokuuliza wewe ni juu ya daraja hili na ukalitolea maelezo. Kwa kweli ujenzi wa daraja hili ni muhimu sana kutokana na uchumi wetu ambao watu wengi wanalima eneo la pili la mto Bubu, lakini pia tumefungua utalii kwenye pori letu la Swagaswaga. Kwa hiyo tunaomba daraja hili mlitilie mkazo, at least ikifika mwezi wa 6 mtangaze tenda kama zilivyotangazwa daraja nyingine za mkoa wa Dodoma. Kwa hiyo hili naomba ulichukulie maanani kwa sababu hakuna hoja kubwa zaidi ambayo Mheshimiwa Rais anaweza akaulizwa sasa hivi katika jimbo la Kondoa mjini zaidi ya daraja hili.
Lakini jambo la mwisho Mheshimiwa Spika, TANROADS walipita barabara ya kutoka Dodoma kwenda Babati ilipita ikamega eneo la shule ya msingi Nkuku, na kukawa na mazungumzo ya kulipa fidia ili ile shule tuiondoe pale tuipeleke sehemu nyingine. Niombe wizara kwenye bajeti hii watutengee fedha ili tuiondoe ile shule ya Nkuku tujenge shule nyingine ya msingi kwa ajili ya kunusuru madhara ambayo yanaweza akajitokeza, kwa sababu ile shule sasa hivi iko barabarani sana. Na kwa kweli Wizara ya TAMISEMI wametuletea milioni 370 za ujenzi wa shule ya msingi mpya. Kwa hiyo nadhani ni kiwango hicho hicho ambacho TANROADS mnapaswa mtutengee kwa ajili ya kunusuru maisha ya watoto ambao kwa kweli shule ile iko barabarani. Mheshimiwa Spika, baada ya kuyasema haya ninakushukuru sana kwa kunipatia nafasi, ninaunga mkono hoja.